Kwaya ya kanisa la PCEA Kahawa Farmers ndiyo washindi wa tamasha la mashindano ya uimbaji la mwaka huu baada ya kuwapiku washindani 61 na kutunikiwa shilingi milioni 2. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja aliyedhamini tamasha hilo alisema shindano hilo liliafikia lengo lake la kukuza talanta na kudumisha utamaduni, akiongezea kuwa serikali ya kaunti itakuwa ikiandaa mashindano hayo kila mwaka. Walioibuka wa pili katika shindano hilo walitunukiwa shilingi milioni 1 huku washindi wa nafasi ya tatu wakituzwa shilingi 500,000.
Makala ya pili ya mashindano ya kwaya yalisadifiana na msimu wa Pasaka, huku yakinuiwa kubuni mazingira bora ya kuwezesha familia kuburudika kwa muziki, kula pamoja na kupiga jeki biashara. Tamasha hilo lilivutia kwaya 92, ambapo 61 kati ya hizo zilifuzu kwa fainali za mashindano hayo, ambapo 52 zilikuwa kwaya za kanisa na 9 kutoka kwa jamii mbalimbali za hapa jijini.
Nairobi was rated the most attractive place to visit by Lonely Planet last year. Why it was rated the best place to visit is because of the warmth of its people and what God has blessed us with in terms of our location.
Waliohudhuria tamasha hilo waliitaja kuwa fursa ya kutambua jiji la Nairobi na viunga vyake kuwa makao ya watu wa jamii, dini, makabila na asili mbalimbali.
Experience a tough competition. We have come across different types of choirs, different types of people in Nairobi. It's a great event. We have enjoyed ourselves, showcasing our talents. It has been a great thing, even including persons with disability in this year event. It was great.
The choir master of the Sunrise for the Blind, this one. So our expectation ni ku create awareness towards the world kuhusu sisi kwa yale ambayo tunapitia and to attend more shows kama hizi za battles.
Kahawa Farmers for emerging the winners of the 2024 Battle of the Choirs. Wapi makofi yao tena?
Kwaya ya kanisa la PCEA Kahawa Farmers iliibuka mshindi na kutuzwa shilingi milioni 2. Kwaya ya kanisa la Katoliki la St. Peter's Clevers ilichukua nafasi ya pili ikifuatiwa na ile ya Ngomongo ambazo zilitunukiwa shilingi milioni 1 na 500,000 mtawalia. Kwaya zote zilizoshiriki shindano hilo zilituzwa shilingi 100,000 kila moja na cheti cha kushiriki.